Shughuli ya chanjo ya COVID-19 kwa wazee wa eneo la Ntulele, Narok Mashariki, inayolenga kuwapa chanjo angalau watu 50 kwa siku ili kuadhimisha siku ya kimataifa ya wazee nchini. Waangalizi wa wazee wasiojiweza wamehimizwa kuhakikisha wanapata chanjo ya korona.
Hili ni azimio wazi wa wazee hawa katika eneo la Ntulele, kaunti ya Narok, ambao walimiminika katika kituo cha afya cha Ntulele katika hafla iliyoandaliwa na shirika la maslahi ya wazee kuwasaidia kupata chanjo ya COVID-19 ili kupunguza shida wanazokabiliana nazo za umbali wa stesheni za chanjo. Hafla hiyo ilikuwa mojawapo ya njia ya kuadhimisha siku ya kimataifa ya wazee nchini Kenya, ambayo huadhimishwa tarehe 1 Oktoba kila mwaka, ikilenga kuwapa chanjo angalau wazee 50 kwa siku ili kupunguza hatari ya kuambukizwa virusi vya korona.
Besides marking the day as to why we are here, is coordinating a vaccination of older persons. We have heeded to the Ministry of Health's call.
Leo ni mwanzo kwa sababu tuko na hiyo mpangilio ya serikali ya county. Wale wote madaktari wote wamesha trainiwa kuhusu vaccination ya COVID, na hiyo itaanza kuanzia wiki ujao ama kuendelea kuanzia leo.
Juhudi kama hii kutoka kwa wazee kama James Olesena ya kupata chanjo na kueneza uhamasishaji kati ya wazee nchini imefanya kikundi hicho kuongoza kwa idadi ya wale ambao wamepata chanjo katika taifa la Afrika Mashariki.
Tunashukuru sana sababu hii dawa tunataka kwa wengi, na ikiwa mbali Narok na tuko Suswa ama mahali mengine, basi tutachukua muda kufikia dawa. Kwa hivyo kama dawa itakuja karibu na sisi, ni shukurani kwa wale ambayo wanahusika, ambayo mmeshughulikia kulete.
Angalau watu 531,540 hadi sasa wenye umri wa miaka 58 na zaidi wamepewa chanjo katika mataifa ya Afrika Mashariki. Haya ni kulingana na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe. Huenda hii ikawa dokezo la hitaji la kudumisha wazee kama kikundi cha kipaumbele katika chanjo ya korona ya watu kwa wingi inayoendelea nchini. Nikiripotia runinga ya KU, mimi ni Ann Odida.